Kusaidia pia mfanyabiashara kutunza kumbukumbu zako za mauzo, lakini stock na baadaye hata kufanya usuluhishi wa mahesabu yako au reconciliation. Kwa hiyo nichukue nafasi hii huku nikiwapongeza, kuwaomba pia tuhamasishane na wale ambao hawatumii mashine za EFD waweze kutumia. Ndugu zangu, kutokulipa kodi ni kujidhulumu wewe mwenyewe. Ni kama upo kwenye familia, baba, mama na watoto, alafu miongoni mwenu mmoja anaiba kutoka kwenye asset za familia. Familia hiyo haiwezi kupiga hatua. Kwa hiyo tuhamasishane sote. Sote. Hiyo ni jambo la tabia zaidi kuliko kubanwa kisheria. Hizi penalties, fines za kukuta hujalipa kodi, umechepusha kodi, na ni hatua za mwisho sana kwa jamii ambayo otherwise haina mwamko wa kulipa kodi. Kwa hiyo ingawa wakati fulani tukiangalia kwenye vitabu vya mahesabu tukiona fines, fees and fines zimekuwa nyingi, tunasema hapa tulifanya kazi ya kuwabana, lakini the matter of fact ni kama inatugeuka ya kwamba pengine hatujaelimisha vya kutosha watu wetu kulipa kodi kwa hiari. Kwa mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Rosemary Senyamule, kwa bahati yupo kwenye safari lakini yuko njiani kurudi, kupaza sauti kuwataka wafanyabiashara Dodoma tuunge mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna matarajio makubwa ya maendeleo ya nchi yetu, hayawezi kufikiwa pasina watu kulipa kodi. Kwa kila mmoja aone kwamba ni wajibu wake kulipa kodi, na zaidi ya kulipa kodi kuhamasisha na wengine kulipa kodi.
Tuko kwenye wiki ya shukrani kwa mlipa kodi na leo ni kilele chake. Kwa hiyo sisi kwetu shukrani, tunawashukuru walipa kodi kwa namna ambavyo wanachangia uchumi wa nchi, lakini specifically wa Dodoma kwa maana ya kuchangia mapato ya Dodoma. Lakini pia TRA tukiwa kama sehemu ya jamii pia tunawajibika huko. Lakini dokta pia ametukumbusha hata hao wenzetu ambao tumekuja kuwatembelea huku ni walipa kodi. Ukishakuwa na ile changamoto, tafsiri yake hata uchumi unaathirika. Kwa hiyo wao wanafanya juhudi ya kuwarudisha ili waweze kuzalisha. Unajua ukizalisha unalipa kodi. Kwa hiyo sisi tukasema tusiwaache peke yao. Iwe kama sadaka yetu kwanza kwa wenzetu ambao wana hiyo changamoto, lakini pia kama kuwaunga mkono, kuiunga mkono taasisi ya Mirembe kwa kuhakikisha hiyo juhudi ambazo wanafanya, ambapo kama unavyojua resources hazitoshi. Kwa hiyo sisi tumekuja pia kuunganisha hiyo resources. Kwa hiyo tuhakikisha na sisi tunaungana na wao, pengine au wenzetu wenye changamoto basi zinakuwa zinaondoka na warudi kwenye uzalishaji. Na wakirudi kwenye uzalishaji maana yake na sisi tunapata kodi, si ndio? Nchi inapata kodi. Kwa hiyo kiufupi kabisa leo tumekuja kuungana na ndugu zetu. Tuna baadhi ya vitu tumekuja navyo, baadaye tutakuja kuviona pale. Lakini ni vile ambavyo tulikuwa tumeomba mahitaji tukapewa. Kwa hiyo tunavyo na baadaye tutaenda.
Pata faraja sana leo. TRA ni taasisi kubwa sana na ni taasisi ya muhimu sana kwenye nchi nadhani. Huduma za afya na huduma nyingine zote zinategemea mapato, si ndio? Na TRA ndio wanakusanya mapato. Kwa hiyo tumefarijika sana. Sisi kama taasisi ya afya ya akili tunatambua connection ambayo ipo kati ya ukusanyaji wa mapato, kutengeneza resources za nchi ili kutoa huduma kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo ni in a way tuko kwenye boti moja kutoa huduma kwa wananchi katika njia tofauti. Na masuala ya afya ya akili kipindi cha nyuma yalikuwa hayapati kipaumbele sana, lakini tunashukuru kupitia rais wetu na waziri wa afya, mwaka huu katika bajeti kipaumbele kimojawapo ni afya ya akili. Na nadhani kipaumbele hiki kimeenda mpaka kwenye masuala ya fedha TRA nao mmekiona. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunawakaribisha sana.
Wetu sisi kama wafanyabiashara tunaomba matumizi sahihi na mazuri ya vitendea kazi vya ukusanyaji kodi kama mashine. Zinatusaidia sana kurahisisha kuleta taarifa zetu. Maana kama hujaleta taarifa zako sahihi utakuwa mlalamishi tu katika kodi utakazokadiriwa. Asante.
Tunawashauri wafanyabiashara wote wa mkoa wa Dodoma watimize majukumu yao kwa kulipa kodi sahihi inayostahili na kuacha kukwepa ulipaji wa kodi ambayo ni jukumu lao katika kujenga taifa letu kwa pamoja. Kwa TRA tunashukuru na kuwashukuru, lakini TRA wamekuwa na vijana wengi sana na wafanyabiashara wengi huko mtaani ni watu wa makamu. Tunaomba waende nao taratibu.
Naitwa Faraja Mazengo, ni afisa ustawi wa jamii wa Hospitali ya Taifa Afya ya Akili Mirembe. Tunawashukuru uongozi na Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa ujumla kwa ujio wenu, lakini tunapokea kwa shukurani zawadi ambazo mmetuletea ikiwa ni sehemu ya misaada kwa wagonjwa wetu. Tunashukuru kwa sababu tuna idadi ya wagonjwa wengi sana ambao tunawapatia huduma. Kuna wale waliotelekezwa na ndugu baadhi, lakini kuna wale ambao hatujapata ndugu zao kabisa. Kuna wengine wanaletwa na wasamaria wema, wengine wanaletwa na taasisi zingine za serikali, wengine wanaletwa kwa mujibu wa sheria. Baadhi yao hawana ndugu na hawana msaada wowote kutoka sehemu yoyote. Kwa hiyo tukipata misaada kama hii inakuwa inatusaidia kwenye kuwahudumia mahitaji ya kila siku ya kawaida. Kwa hiyo tunawashukuru TRA kwa kuona uzito na umuhimu wa kutusaidia vifaa hivi ambavyo mmetuletea, tunawashukuru sana. Lakini wito wetu sasa kama hospitali kwa jamii na wadau wengine wa afya ya akili, muendelee kukumbuka kwamba jamii hii iliyoko hapa inategemea juhudi zetu sisi watoa huduma, lakini na ninyi kama wadau wa afya ya akili. Changamoto ni nyingi, bado tuna uhitaji mkubwa sana kwenye maeneo mengi kwa sababu ya idadi kubwa ya wagonjwa tulionao wasio na ndugu na wengine waliotelekezwa na ndugu ambao tunashindwa kuwahudumia ipasavyo kulingana na uchache na ufinyu wa bajeti ya hospitali. Lakini mnapotukumbuka kuja kutusaidia kwa namna yoyote ile, mnakuwa mnatusaidia kuwahudumia ndugu zetu hawa ambao nao wana haki ya kuhudumiwa kama ambavyo inatakiwa kuhudumiwa kwa mtu mwingine. Tunawashukuru sana, tunawakaribisha sana. Msiache kutukumbuka, na ninatoa rai kwa wadau wengine watukumbuke pia. Milango yetu iko wazi, taratibu ni nyepesi. Mtu yoyote au taasisi yoyote ikitamani kutufikia kwa misaada na kututembelea kwa mambo mbalimbali, karibuni sana. Karibuni Mirembe, karibuni. Hakuna.